Inakuwaje mazee? Kwa majina naitwa Billy Miya, ukipenda kamanda wa hizi shughuli, ukinipa staki, lakini kuomba naruhusiwa. Na kama Wakenya tumekaa miaka 5 bila shida yoyote, tuko tunapendana, tunasaidiana, gari yangu napeleka inatengenezwa, inaoshwa, nanunua makaa, naenda kwenye duka, nafanya kila kitu na yule jirani yangu ambaye ninampenda. Sasa hivi uchaguzi umewadili, uchaguzi umewasili, ambayo ilikuwa tunapiga kura siku ya kesho. Umejiandaa vipi? Kitambulisho chako iko tayari? Maeneo yako kupiga kura iko tayari? Je, yule jirani yako mbona sasa hivi haumpendi? Nini kimebadilika? Kwa sababu ni yule yule, miaka nenda miaka rudi. Umekaa kwa nyumba ya Njoroge, umekuwa kupeleka gari lako kwa Mondi utengezewe, umekuwa ukinunua makaa kwa Mbithe, kila kitu umekuwa ukifanya. Election violence is very costly to us human beings. Na mimi leo hii nimesema niongee kama baba, kama mfanyibiashara na kama Mkenya, kwa sababu kama mfanyibiashara kukiwa na shida yoyote ile awaye kunaharibika. Kuna mama fulani ambaye ndo mwenye K24 TV, akianza TV yake alileta mojawapo ya interviewers ambao ni maarufu sana, Louis Otieno, lakini baada ya kumleta, kulivyotokea violence, alishindwa kumlipa Louis Otieno, akakosa kazi. K24 yenyewe ikaenda kwa sababu alichukua loan kwenye benki na hakuweza kuendelea kulipa ile loan kwa sababu ilikuwa hakuna biashara zinakuja, na ikabidi kwamba TV station yake ikaenda. So it is very costly. Huyo mama mpaka leo anajilaumu kwamba yeye ndo aliharibu career ya Louis Otieno. Hiyo ni mifano ambayo tunaijua. Je, mifano ambayo tuijui ni gani? It is very important kama Wakenya to maintain amani. Peace is very important in this country, kwa sababu utasema kwamba oh, nini na nini. The truth of the matter, Raila Amolo Odinga, Wajackoyah, David Mwaure, William Ruto hakujui. Mbunge wako, gavana wako hakujui. MCA wako ambao unampigania hakujui. Mimi na wewe tunapigana vita hapa hivi, lakini Ruto na Raila anatoka kupiga kura leo hii asubuhi, atapiga kura aende wakunywe kofi yeye na Raila, lakini mimi na wewe we are not going to see eye to eye. Why? Ningependa kuwaomba na kuwasihi Wakenya, let us go and vote. Ukishapiga kura yako, toka nenda katulie pale nyumbani. Sasa hivi unafaa ujifunze kwamba your favorite candidate might lose. Zoea, it's not the end of life. It's not the end of life. Tupige kura kwa amani, nenda nyumbani, achia IEBC kazi, itangaze matokeo, alafu tuwe na rais, maisha yaendelee, kwa sababu we hauna silaha yoyote wala training ya kufanya nini, ya kulinda kura hauna. We yako ni kupiga kura, exercise your democratic right, uende tulie nyumbani, atakayeshinda ashinde na Kenya iendelee, because this country is more important than any other thing. We only have one country. Mwili wako hauna spare, hatuna nchi nyingine, ni Kenya peke yake na hatuna spare. So naomba tupige kura kwa amani kama Wakenya, tusubiri atakayechaguliwa, aidha ni Wajackoyah, aidha ni David Mwaure, aidha ni Raila Odinga, aidha ni William Samoei Arap Ruto, kwa sababu tutakuwa Mungu amemchagua na wananchi wengi wamemchagua kwa ujumla. Otherwise, I thank you so much for maintaining peace, na tuonane tena baada ya uchaguzi, wakati atakuwa rais amechaguliwa, nije niwashukuru kwa kumaintain amani. Peace and I'm out.